Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuzuru Israel siku ya Jumatano ili kufahamishwa kuhusu mipango yake ya vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Marekani inasema Biden ataelezwa pia namna ambavyo Israel itakavyoendesha shughuli zake kwa njia ambayo haitaleta madhara makubwa kwa raia. Hamas inasema ilirusha msururu wa makombora huko Jerusalem na Tel Aviv kwa lengo la kutuma ujumbe kwa Israel, jambo lililosababisha maelfu ya vifo sambamba na uharibifu mkubwa, ambapo pia Israel ililipiza kisasi kwa kuishambulia Gaza. Mwandishi wa BBC David Nkya amefuatilia kwa kina mzozo huu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema mfumo wa afya na hospitali katika ukanda wa Gaza unaoendeshwa na Hamas umeporomoka kwa kiasi kikubwa. Taarifa zinaonyesha kwamba kumekuwa pia na mashambulizi makubwa ya anga katika barabara ya kuelekea mpaka wa Rafah unaovuka kutoka Misri kuelekea Gaza. Jeshi la Israel limesema idadi ya watu wanaoshikiliwa mateka huko Gaza imeongezeka kutoka 155 mpaka 199. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina katika eneo la Mashariki ya Karibu, Juliette Touma, ameuambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kwamba wana wasiwasi mkubwa kuhusu hatari ya magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji safi na salama.
We are following this story very, very closely because we are very concerned about the spread of waterborne diseases if water continues not to be available in Gaza, because we do know that people are water from wells.
Tunafuatilia mkasa huu kwa ukaribu, maana tunasikitishwa sana na kuenea kwa magonjwa yatakayotokana na ukosefu wa maji iwapo maji hayataendelea kupatikana huko Gaza, maana tunajua watu watakimbilia kwenye vyanzo vya maji machafu ikiwemo maji ya visima.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa na mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu kurejea Israel baada ya kuzuru nchi sita za Kiarabu katika siku chache zilizopita. Ofisi ya Netanyahu imesema kwamba Israel haikubali kutoa msaada wowote wa kibinadamu kwa Hamas. Umoja wa Wapalestina wenye hati za kusafiria za kigeni wanaendelea kusubiri kwenye kivuko cha Rafah katika upande wa Misri, ambapo mistari ya malori ya kubebea misaada ya kibinadamu pia imekuwa ikisubiri kuruhusiwa. Mmoja wa wale ambao wamekuwa kwenye kivuko cha Rafah kwa muda mrefu sasa ni raia wa Uingereza Mohamed Abu Ful. Akizungumza na BBC ameelezea kukata tamaa kwa kile anachokiona kuondoka Gaza.
You can't imagine what
Hauwezi kufikiria kama tumekuwa tukipitia katika hali hii kwa siku 7 au 8 zilizopita, haswa katika siku 3-4 zilizopita tulipoanza kuhama. Usiku kucha hatulali, nafikiria tu jinsi tulivyo, ila tutavuka katika shida hii. Nadhani serikali ilisitisha jukumu hilo na kusimamisha mpango wa kuwaondoa raia wa Uingereza wanaoishi Gaza kutoka mahali hapa, lakini hakuna mpango mwingine kwa sasa.
But there is no master plan, I think.